Niwakumbushe mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu 2022, kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, nilisimama kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kutangaza hadharani kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia mashindano haya ya 22 tumependa kutoa huduma ya kijamii kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito na gharama zao za kujifungua Al-Hikma Foundation tutazibeba kwa asilimia 100. Na tukachagua SMV Health Center ndiyo kituo ambacho tumekielekeza wajawazito 100 wa Kitanzania wenye hali duni wasiomudu gharama za kujifungua waje katika SMV Health Center. Kwa nini tumechagua SMV Health Center? Tumechagua SMV kwa sababu ni kituo cha afya kinachodili na akina mama na watoto. Hii maana yake mjamzito akija hapa kujifungua, moja kwa moja atakutana na madaktari, wauguzi, wakunga ambao ni akina mama wenzao. Hizi habari za mwanamke kufunuliwa na mwanaume hazipo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, napenda nikuhakikishie kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation ikiahidi inatimiza kwa idhini ya Allah. Hatukuongea kwa bahati mbaya, tumeongea hali ya kuwa tumejipanga, na ndio maana leo tena tumerudi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 kuendelea kuwakumbusha Watanzania juu ya ofa yetu, kwa sababu muitikio kidogo umekuwa ni hafifu. Tarehe 18 siku ya pili, siku ya Jumatatu, walikuja akina mama takriban 40 mpaka 50 kuitikia wito wetu. Watu walijaa hapa, lakini kutokana na vigezo na masharti tulivyoviweka, wote hao walijikuta pengine vigezo na masharti havijatimizwa na wao. Alhamdulillah, mpaka sasa wanawake wajawazito waliotimiza masharti na vigezo vyetu ni akina mama ngapi, dokta?
24.
Akina mama 24, na tayari mmoja amekwisha jifungua mtoto wa kiume hapa hapa katika kituo cha SMV. Kwa hiyo 24 jamani, ukitoa 100, 100 ukitoa 24, wanaobakia takriban
76.
76. Hao waliosalia ni wengi. Tunataka msitunyime thawabu. Njoeni musikilize masharti na vigezo tulivyoviweka. Yani zoezi hili laiti tungelisema ni holela, halina utaratibu wowote, watu wangejaa mamilioni na wasingeweza kuhudumiwa, na hakuna jambo ambalo halina utaratibu, ndugu zangu. Kwa hiyo kama Sheikh Kishki na kama mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Afrika ya Qur'ani tukufu, nimerudi tena kuambia jamani, tuko serious. Lengo letu kusaidia jamii ya Kitanzania pasina kuangalia dini wala itikadi wala rangi wala kabila. Katika suala hili la kijamii, suala la kusaidia kina mama wajawazito, Uislamu unatuambia hatupaswi kuangalia dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, njoeni tena katika kituo hiki cha SMV. Al-Hikma Foundation imetoa ofa kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito Gharama zao za kujifungua chini ya usimamizi wa madaktari bingwa akina mama wenzao, basi Al-Hikma ndiyo tumesema tunabeba. Wito wangu, tulete familia zetu, akina mama wajawazito na hata wasiokuwa wajawazito. SMV inatibia takriban magonjwa mbalimbali, ili akina mama wapate stara, wapate kustirika, wakichekiwa, wakitibiwa, wakiambiwa hebu vua baibui, waambiwe na akina mama wenzao. Mwisho wa ofa hii ya Al-Hikma Foundation kwa akina mama wajawazito 100 ni pale watakapotimia hawa wanawake, lakini ni kuanzia mashindano yaliyopita mpaka mashindano yajayo. Kwa hii ndo mwisho wa ofa yetu. Nini maana yake? Maana yake ni ofa ya mwaka mmoja. Ina maana kina mama wakiwa wamesuasua kuja, mwisho wao ni mashindano yanayokuja insha Allah. Na ikiwa watamalizika ndani ya mwezi huu wa 6 2022, maanake ofa pia imeishia hapa kwa sababu wamekwisha timia 100. Baada ya kusema hayo, pia Al-Hikma Foundation tuna utaratibu wa kila anajifungua kuja kuwaripotia kwamba sasa hivi ni mjamzito wa pili, ni wa tatu, ni wa nne. Kwa hiyo Watanzania mtakapoona katika mitandao ya kijamii kwamba pamewekwa labda ni mwanamke wa kwanza kujifungua kwa ofa ya Al-Hikma Foundation, mwanamke wa tano, mwanamke wa 20, msitafsiri vibaya labda kuwadhalilisha kina mama au pengine labda kutafuta kiki. Hapana, tunafanya hivyo ili dunia ione kwamba ahadi zetu tunaendelea kuzitimiza, kwa sababu tuliahidi hadharani, hatutaki kuwapa watu maswali siku wakakaa vijiweni hivi, ile ofa ya Kishki vipi ile bwana, mbona hatujawahi kusikia lolote bwana?
Masharti au vigezo ambavyo tumeviweka ni vya kibinadamu katika kujaribu tu kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tuka control yupi ambaye anayeweza kuja kuhudumiwa, kwa sababu tunajua ukiweka vitu ambavyo havina control mechanism mara nyingi sana huwa wanaweza wakaingia wale ambao hata sio. Kwa hiyo tukaamua kuweka hivi vigezo. Ni vigezo ambavyo ni rahisi sana. Cha kwanza ambacho ni kikubwa ni either huyu mwanamke ambaye atakayekuja kwanza awe ni mjamzito, lakini baada ya kuwa mjamzito awe ni maskini au fukara, yani kwa maana asiyejiweza au asiyekuwa na uwezo. Lakini kitu kingine ni mwanamke ambaye atakuja na barua kutoka kwa kiongozi wake maeneo anakoishi. Tuna prefer sana mtu aje na barua either ya imam au ya serikali ya mtaa wake, ikimuonyesha, ikimthibitisha kama kweli huyu mtu ana uhitaji na anaweza kapata hii huduma ambayo inatolewa sasa hivi. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba huyu mwanamke tunahitaji mwanamke aliye katika ndoa. Tunafahamu ndoa zipo za aina nyingi, kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa za msikitini, kuna ndoa za kanisani. Zote hizi zinakubalika. As far as utakuwa uko katika ndoa, tunakuruhusu. Hatuhitaji kuja mwanamke ambaye hayumo katika ndoa. Lakini kingine ambacho ni cha msingi, tungependa kuona wanawake ambao wanajifungua kawaida na si mwanamke ambaye tayari anajulikana kwamba yeye anajifungua kwa operation, kwa sababu gharama ya operation ni kubwa ukilinganisha na ile kujifungua kawaida. Kwa estimation tulizozifanya sisi, mtu akifanyiwa operation moja kwa hii program, akifanyiwa operation moja anakuwa amechukua huduma za kina mama watatu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwahudumie kina mama wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tupate wanawake ambao wanakuja kujifungua kwa kawaida. Lakini iwapo huyu mama ambaye tayari anajulikana anajifungua kawaida, akawa wakati wa kujifungua kwake, wakati akiwa na uchungu, akapata kitu kinaitwa kwa mfano ile obstructed labor, yani akapata ugumu katika kujifungua, na madaktari wakamchunguza wakaona kwamba huyu hawezi kujifungua kwa kawaida, yani inampasa kufanyiwa operation, huyu ataingizwa kwenye operation. Kwa hiyo kama ni mama ambaye alikuwa anajulikana zamani anajifungua kawaida, lakini alipokuja hospitalini ikagundulika kwamba ni lazima afanyiwe operation, Huyu atafanyiwa operation hapa hapa kwetu.